Nimelipa kichwa kisemacho moyo ulioumizwa na kujeruhiwa. Moyo ulioumizwa na kujeruhiwa ni neno gumu kidogo kulizungumza na litagusa maeneo mengi. Na nini tiba ya moyo ulioumizwa na kujeruhiwa? Bwana kuyapitia kwenye somo hili na si kwa leo tu. Moyo ulioumizwa na kujeruhiwa. Na maswali haya ambayo niliandika kwangu mimi binafsi kama mwalimu ya kupitia. Je, swali la kwanza ambalo nilijaribu ni mambo ya kufahamu ya msingi. Haya unapaswa ujiulize. Je, moyo waweza kuumizwa au kujeruhiwa? Hilo ni swali la kujiuliza. Uliandike tu, uliweke pembeni. Jiulize maswali haya. Je, moyo unaweza ukaumizwa au ukajeruhiwa? Hilo swali tutalijibu. Lakini swali lingine ni mambo gani yanaweza kujeruhi au kuumiza moyo? Ni mambo gani ambayo yanaweza yakaumiza moyo wa mtu au yakaujeruhi moyo wa mtu? Hayo lazima uyafahamu. Lakini lingine, nitajuaje ni dalili zipi ambazo zinaonyesha, zinaashiria kwamba mtu huyu amejeruhiwa au moyo wake umejeruhiwa? Ni viashiria gani? Indicators. Viashiria vipi vinaashiria kwamba huyu mtu moyo wake umeumizwa au umejeruhiwa? The question number 4. Namba 4, madhara ya kukaa na majeraha na maumivu. Nini ni madhara ya kukaa na maumivu na kukaa na majeraha moyoni? Namba 5, nini aliyejeruhiwa, aliyeumizwa afanye ili agange moyo wake? Kama moyo umeumizwa, nifanye nini basi ili nitibu majeraha, nitibu maumivu? Nini ni therapy? Therapy ni nini? Ni tiba ya moyo ulioumizwa na kujeruhiwa. Nifanye nini basi? Nimeshajeruhiwa, nifanye nini? Hayo mmeyaelewa? Hayo maeneo mmeyakamata? Watu wengi wanapitia kwenye maisha ya huzuni, ya maombolezo, yasiyo na furaha. Kumbe ni kwa sababu mioyo yao imejeruhiwa, imeumizwa. Neno maumivu, kujeruhiwa, ufahamu. Tena kuaje? Wakati naongea hivi tayari nisikia kama kitu kinakata kwenye moyo, chap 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 chap, yaani maumivu yameanza. Yaani tayari kuna watu tayari wameanza kuhisi maumivu. Yaani nimesikia kabisa kwamba tayari watu wameshahisi maumivu, lakini baadaye utaona tiba ya moyo ulioumizwa. Hiyo ni alama ya Roho Mtakatifu. Au maumivu, ujue Kila penye jeraha au kila penye maumivu pana uchungu. Uchungu. Hakuna jeraha ambalo halina maumivu au uchungu. Kila mahali penye jeraha kuna uchungu. Na ufahamu ya kwamba uchungu, maumivu, majeraha katika maisha, yawe ya ndani au ya nje, huwa yanapunguza mwendo, spidi ya maisha. Narudia, uchungu wowote ule, kama unasafiri alafu ukaumia, utakupunguzia spidi, utakupunguzia mwendo. Maumivu yoyote yale kwenye maisha ya mtu, yawe ni maumivu ya ndani au ya nje, yanapunguza spidi kwenye maisha ya mtu. Na mtu moyo unadunda, yaani naongea hivi afu moyo unadunda, spidi imeongezeka ya moyo, yaani kama tayari kuna shida. Moyo ni hali ya ndani. Tunaposema moyo ulioumizwa, ni maumivu ya ndani ya kwenye nafsi ambayo yanaweza yakasababisha mtu ashindwe kulifanya jambo lolote lile katika ubora na kwa wakati. Moyo unapoumizwa unabadilisha hisia za ndani na kuleta matokeo ya nje ya kujiona aidha huwezi au kukata tamaa kufanya mambo mengine, na hata unaweza moyo ukiumizwa unapunguza hata siku za kuishi duniani. Moyo ulioumizwa, maumivu ya ndani yanasababisha hata siku za kuishi duniani kwa mtu ziwe zinapungua. Haya maumivu ya ndani ya moyoni yanaweza yakasababisha hata kuwa na magonjwa yasiyo na tiba. Moyo ukiumizwa unafungua mlango mkubwa sana wa magonjwa yasiyo na tiba, kwa sababu lugha nzuri, moyo ukiumizwa, maisha yanakosa ile immunity. Immunity nini? Ni kinga, kustahimili mikiki mikiki za kimaisha. Moyo ukiumizwa, maisha unaondoa furaha ile ambayo ni ya asili. Hata kama ukila vizuri, kama moyo umeumizwa, umejeruhiwa, hauna ustawi ule wa ndani, hujisikii hata kula. Dalili za moyo ulioumizwa, hata ladha ya kula husikii. Muulize mwenzako kama huna appetite. Yaani unaweza ukajikuta huna appetite, hujisikii ladha ya kitu chochote. Moyo ulioumizwa, moyo ukiumia, maumivu ya ndani husababisha hata afya, hata ile kunawiri kunapungua. Yaani hata kunawiri huwezi ukanawiri, kwa sababu moyo umeumizwa, ni nafsi iliyoumizwa. Hamjambo? Mbona napata shida moyoni?
Yeye napata shida ndani, kuna shida, nasikia shida kubwa inaanza kutokea, lakini ndio tiba, tiba inakuja. Moyo ukiumizwa huwezi, na wengi moyo ukiumizwa akakosa msaada, haoni faida za kuishi duniani, haoni faida, yaani huoni faida kabisa hata ya kuishi. Unajiona kama ni maiti inayotembea. Moyo ukiumizwa, unaweza ukachukia kila kitu na watu, yaani unawachukia watu bila sababu. Ukiona watu wanafurahia unashangaa, hivi kuna kitu gani cha kufurahia? Ukiona watu wanapendana unachukia, yaani unajishangaa, upendo unapotea. Wapendwa, hili somo ni hatari, ila ni salama. Moyo ulioumizwa. Naomba msikilize kwa makini. Mungu alipolileta moyoni mwangu hili somo lilinisumbua, na wakati nataka kulizungumza nikapata shida, nitalifundishaje? Maana nilikuwa napewa tips, vitu vya kuzungumza. Mambo gani yanaweza yakasababisha moyo kuumia na kujeruhiwa? Mko vizuri? Namba moja, nahitaji ngumu, matarajio yasiyofikiwa, unreached expectations, matarajio yasiyofikiwa, malengo yasiyofikiwa. Hilo naomba uliangalie. Biblia inasema hivi, kilichotarajiwa kikichelewa, moyo huumia. Kilichotarajiwa kikichelewa, moyo unaumia. Ni vizuri kwenye maisha ukaangalia mambo uliyoyatarajia kwenye maisha yako, na yapi umeyafikia, yapi hujayafikia. Sababu matarajio yasiyofikiwa, mtu hufika mahali akakata tamaa. Yaani unakata tamaa kabisa, basi huthubutu kufanya jambo lingine, kwa sababu kuna wakati ulikwisha ulishindwa kufikia matarajio au malengo yako. Moyo unaweza ukaumia. Kwa mfano, mlikuwa wawili, wote mlikuwa na malengo yanayofanana, mwenzako akafanikiwa, wewe ukashindwa. Moyo huumia kwamba kwa nini mimi? Mkawekeana mikakati, tuta tuta tuta, mwenzako akafanikiwa, wewe ukashindwa, ukufikia kwenye malengo. Moyo unaumia, kunakuwa na kajeraha. Hilo ni jambo la kuangalia, halitawaumiza sana hili sana, haliumiza kwa sababu wengi hatuna malengo makubwa, kwa sababu wengi tunalenga vitu vidogo vidogo, lakini kuna watu wenye mipango mikubwa. Umetarajia mwaka huu nitajenga, halafu kukatokea matatizo ukujenga. Kwa wazazi, moyo unaumia. Mwanafunzi alitarajia 1 ya pointi 7 akapata 0. Unamtiaje moyo? Na wazazi mlikuwa mnatarajia kwamba huyu atafanikiwa, na mlikuwa mnaona dalili za mafanikio. Ghafla mlichotarajia kikatoka vuu. Mtapokeaje yale matokeo ambayo hamkuyatarajia? Moyo unaumia. Haya masomo hivi, ili ni zuri gumu eh?
Hii inaitwa ni therapy ya kiroho. Hapa nimesimama ni daktari hapa, natibu mioyo, ila lazima nifanye nini? Nahitaji uchunguzi wa ugonjwa kwanza. Hapa nachunguza na hii inaitwa ni spiritual lab. Nafanya uchunguzi na mpaka sasa hivi kuna ambao tayari nimeshagundua inasoma ameumia. Tunafanyaje? Tulia. Moyo unaweza ukaumia kwa matarajio yasiyofikiwa na kadhalika, ukajifungia ndani kabisa, utaki kutoka nje kwa sababu umeumia ulichotarajia. Halafu kama dunia inakufanyia, Waingereza wanasema mockery, inakudhihaki, he, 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 huyo huyo, unajisikia vibaya. Wako watu ambao wanashindwa hata kutoka nje kwa wenzao kwa sababu anaona wenzangu wananionaje, mimi nimeshindwa, mimi sikufanikiwa. Unajisikia vibaya. Ulitangaza mwaka huu ni mwaka wako, hapo umepita, kile ulichosema hakijatokea. Moyo unapata jeraha, na shetani anazungumza na wewe, ulimtegemea Mungu, unashindwa. Wengine wanakata tamaa hata kuja kanisani, mwingine anahama, sasa siendi, nitakuwa ikifika tu mimi nitapona. Hajapona, moyo umeumia, anakaa nyumbani anaugulia majeraha ya moyo umeumia. Niendelee? Mko vizuri? Hamjachoka? Na muda umeisha. Toka mambo mengine, sikiliza. Kupoteza mtu muhimu kwenye maisha yako. Kuondokewa na mtu muhimu kwenye maisha, moyo unaumia. Mtu yamkini ulimtegemea. Hii inatokea kwenye familia. Wengine tuliwategemea wazazi wetu tulipokuwa wadogo, tulitegemea baba na mama. Ghafla yule uliyemtegemea akatwaliwa. Yale ni maumivu, moyo umeumia. Sio rahisi. Ghafla ukajikuta mtoto anaangukia kwenye mikono ya shangazi, ya mjomba, ya mtu ambaye hakutegemea kuwa atachukua nafasi kwenye maisha yake. Aliyemtegemea kaondoka. Hawa watu mioyo yao imeumizwa. Mko bado vizuri? Kuna watu walipokuwa wamezaliwa tu, baba kafa, mama kafa, alijikuta malengo aliyokuwa nayo kila akikaa anasema mama angekuwepo, baba angekuwepo, nisingepitia haya. Hayo si maumivu? Huyo mtu anakuja kanisani hajawahi kupata tiba ya jeraha hilo. Niachie hapo. Mjane mgane, moyo umeumizwa. Hayo ni mambo yanayoumiza mioyo. Na jeraha la ndani yamkini bado linatoa damu, akilala linatoa damu, akitembea anasikia kama sauti inamwambia maisha yako ndio basi. Moyo umeumizwa, una jeraha. Niendelee. Mambo yanayosababisha moyo kuumia au kuumizwa.
Mara nyingine, jambo lingine utakuta unatarajia mambo uliyemtarajia, usaliti, usaliti kwenye maisha, umesalitiwa. Mtu uliyemtegemea hawezi kunisaliti, ghafla amekusaliti. Uliyetegemea hawezi kunidanganya, amekudanganya. Alafu unakuja kanisani, moyo umeumizwa. Kwenye maisha watu wako kanisani wameumizwa sana, asilimia kubwa ndani ya kanisa, wengi tuna majeraha. Tegemea mtu akutie moyo, huyo huyo ndiye kukumaliza. Hali mbaya eti. Usaliti uko wa aina nyingi. Tuna vijana wengi, mabinti wako kanisani, wengine ni wamama leo, walisalitiwa na wapenzi wao enzi za ujana wao. Alidanganywa na kijana mmoja, "I love you, ninakupenda, nitakuoa, wewe ndiye kila kitu." Afu ghafla, wakati mambo yamekaa vizuri, anajitokeza anaambia samahani sana, au anakuzimia simu, afu nasikia anakurushia kwenye mtandao. Niliona mtu mmoja aliyejeruhiwa, kijana amemjeruhi binti, binti ameutoa moyo wake, kijana akamsaliti, anamtumia picha, anafunga ndoa kanisani, anaambia karibu kwenye harusi yangu. Oh, so pain. Yule binti ameumia, anasema fulani ndiye ananifanyia hivi, mimi niliyetoa ahadi kwamba sitamsaliti, yeye kanisaliti. Oh, moyo umeumizwa, lile ni jeraha, haliwezi likaondoka. Maumivu mengine yanatokea, somo litaendelea kwa wakati mwingine. Mengine yanatokea pale ambapo sio usaliti tu, tuhuma za uongo. Unatuhumiwa mashitaka ya uongo, alafu anaye ni fulani ndiye kaniambia, aliyekuwa rafiki wa karibu. Tuhuma au shutuma za uongo kwa mtu wa karibu zinaumiza moyo. Haya yanapotokea, lakini pia shuku, kushukiwa mabaya ambayo hujatenda, maneno ya uzushi yanaumiza. Haya mambo na mambo mengi yanaumiza mioyo. Huu ni mambo yanayoweza kuumiza moyo, lakini mengine kukataliwa. Wengine walikataliwa na wazazi, wengine walikataliwa na wazazi wao. Kwa wamama wanajua, baba anakataa mimba sio ya kwake. Mmekuwa marafiki, mmekaa naye, hata kama mlikuwa mumchi Mungu. Binti alivyokuwa binti, kijana akazaa naye, akamwambia wewe ni yote katika yote. Nakumbuka binti alikuwa amejitunza, akamwambia wewe sitakuacha, Na akakuambia ghafla amekusaliti. Kutelekezwa katika mahusiano inaumiza. Na wafundisha haya ili mjue kumbe tunahitaji msaada mkubwa wa Mungu. Mahusiano wa baba wengine wameumiza sana huko mitaani, wamewaacha mabinti wanalia, halafu wao wanaendelea na maisha. Ndio maana ninapofundishaga vijana kwenye conference zao, nawaambia ni heri kuvunja uchumba kuliko kuvunja ndoa. Mwingine umekaa na mtu kwenye mahusiano ya ndoa, mmefika mpaka wazazi wameelezwa, ghafla anasema, anatuma, samahani sana, naona sio mpango wa Mungu. Anaacha maumivu. Maumivu mengine, kunyimwa haki za msingi za maisha, haki za msingi za maisha. Wengine ni watoto. Ndio maana wazazi tujitahidi kuwapa watoto haki zao za msingi. Mtoto anaomba, naomba hiki na hiki. Kwa mfano, wazazi wengi, hebu fikiria, mtoto anakuja anakuomba, ni binti, naomba niongee, mnaita naked language, lugha ambayo haisio ya mficho. Mtoto anakuja anakwambia, mama, naomba pesa nikanunue taulo zile za mama, si ndio? Nimepatia Kiswahili kimekaa vizuri, hakina ukakasi hicho eh? Basi nipongezeni kwa makofi, kumbe nami najua Kiswahili vizuri. Halafu ni binti anaenda shule, msikilize, binti anaenda shule, unamkatia vitenge kama vile vinepi vya watoto, ndio unamwambia hivyo utatumia shuleni. Badala ya kumnunulia vile special, unampa nini? Kitenge chako kile ambacho kimechanika, unamkatia vipande, unaambia utatumia hicho, mimi sina pesa. Nakwambia mama, baba, kule shuleni najua niko na wenzangu, najua sina uwezo. Yule mtoto anavyokuwa, moyo wake umeumizwa, umeuumiza bila wewe kujua, kunyimwa mahitaji ya msingi ya maisha. Ndio maana wazazi mara nyingi uwe makini. Naomba ili niwape ushuhuda wangu binafsi. Siku moja nililia mbele za Mungu. Ilitokea kipindi tu fulani nilijisikia vibaya, ingawa sikuambiwa na mtu, nilijisikia vibaya. Nikasema Mungu nisaidie. Yaani nikajikuta nasaidia watu wengi, nikajikuta nimetoa zaidi ya laki ngapi. Swali likanijia, mwanao ulishampa pesa yote ile ya yaani hata kumtumia hata matumizi? Kumbuka, la, Mungu nisaidie. Natenda wema kwa wengine, wananiona mimi bonge la mtu mtoaji, lakini watoto wangu nikawatumia haraka, nikamwambia shika hiyo sababu, asante. Akajikuta wengi mko hapa, ni rahisi kusaidia watu baki. Familia zingine, wababa wengine wanatoa misaada kwa wengine, kwa familia zao watoe. Familia zina maumivu, maana baba hajali, ila huko nje anaonekana bonge la mtu mwema. Mama huko nje kwenye vikoba unaonekana mzuri, unatoa na ukifika kunyweni soda, watoto wako hawanywi soda, unawaacha na maumivu. Wanaanza kujiuliza, baba gani huyu? Heri tusingezaliwa na huyu. Kuna mtoto mmoja niliwaambia kalikoumizwa moyo, sitakasahau kale katoto kakisukuma kadogo, nikakate siku baba yake akajaa, kanaumwa, baba anaenda kunywa pombe.
Come here. Kalikuwa kanaitwa Happy. Happy, come here. Kakaja kakakaa. Nikakanywesha kikombe cha uji. Baba yake hayupo, yuko kwenye maisha ya ovyo huko. Amelichukua na limama lingine huko anaishi nalo. Mama yake kale katoto alimfukuza. Maumivu mengine ni wazazi kutengana, ndoa za mitala. Nataka niwaambieni ukweli, hakuna mwanamke anayependa ndoa za mitala, ila tu afanyeje, kuna sheria zinambana. Hakuna anayependa kuchangia. Kweli si kweli? Eh? Kuna mwanamke anayependa kuchangia? Usiwaone kwenye mtandao wale wametengenezwa. Kila mtu anataka awe na wakwake mwenyewe, amiliki wamilikiane. Ndoa za mitala, watoto wanaumizana. Hayo maisha yamejenga maumivu, mioyo ya wengi imeumizwa. Afanyeje basi? Mioyo ikishaumizwa, kinachotokea niache kwanza, eti naacha kidogo. Kunakuwa na roho ya malipizi na visasi. Mioyo tu ikishaumizwa, huwa kuna hali ndani tu inajijengea kisasi na malipizi. Ambayo ngoja ngoja, wananinyima pesa, ngoja na mimi nipate kazi. Wananinyima, ngoja na mimi nipate. Ndio maana wengi, watoto wengi tu wamelelewa kikatili katili, kwa sababu baba naye alitendewa ukatili. Kuna ukatili ambao sio ukatili wa nini, ni ukatili wa malipizi. Mtu anawanyima mpaka watoto wake haki, ni katili, moyo ulioumizwa. Wengine hawawezi kukaa na wenzao sababu walivyoumizwa walitengenezewa maisha ya kujihamihami. Yaani mtu aliyeumizwa mara zote anapenda kujihami, yaani ni yule defensive. Akikosea hawezi kusema samahani, anataka na wewe ulipize. Akiona mtu ameumia anasema yes, kumbe tuko wengi. Umeiona na wewe? Ndio inakuwaga hivyo. Anatamani kuona watu wote wanapita kwenye maumivu. Hawa makatili na majambazi, ukisikia Al-Shabaab, Boko Haram, Panya Road, asilimia kubwa watu walioumizwa mioyo huwa hawana huruma. Wengi hawana huruma, wanatamani, yani akiona uasi, yes, anafurahia uasi, anafurahia anguko la wengine, anafurahia taabu za wengine, sababu moyo huo uliumizwa. Ni wachache ambao wamekimbilia kwa Yesu wakapata neema. Kingine ambacho kinaweza kikaumiza moyo na kujeruhi ni kutendewa matendo mabaya. Kutendewa matendo mabaya. Naomba ili niseme, siku moja nilisikia mtu mmoja mwenye moyo ulioumizwa. Alikuwa ni binti mmoja mdogo tu, kamemaliza form 4, kanaishi, alifaulu tu vizuri enzi hizo, alipata point 28 miaka ya zamani, ambayo alikuwa na uwezo wa kupelekwa aende hata chuo. Wakati yuko form 3 baba yake alifariki, mama yake yuko kijijini wanalima, akakosa mahitaji ya msingi. Wanaume wakamfuata, kanasoma shule, chakula awe hamna, yaani akirudi nyumbani maisha tabu. Wavulana wakatumia fursa kwamba ukitaka nikupe pesa za matumizi, kwanza tulale wote. Kutokana na changamoto aliyokuwa nayo, akawa anatembea na wavulana kila wakati.
Yaani ameona hana namna, ni binti ana mahitaji ya msingi. Na wazazi tuangalie, ukumbuke, naomba mnisikilize kama mtumishi wa Mungu na kama mlezi wenu pia, mjue kuna tofauti kubwa sana kati ya kumlea mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Mahitaji yao yanatofautiana na ustahimilivu wao unatofautiana. Ujue huyu ni mtoto wa kike, ana mambo ambayo unatakiwa umlinde nayo kwa matendo na kwa pesa. Yule mtoto mpaka mababa yakawa anamchukua, wanampa vijisenti. Siku moja alafu akawa ameokoka, kila akiokoka anaanguka. Siku moja nimealikwa kwenye kanisa lao, niko madhabahuni na hubiri. Mungu akaniambia mwite yule mtoto. Kuja pale, nilipomtizama nikauona moyo wake unavuja damu za kufiwa na baba na kufanyiwa matendo ya udhalilishaji wa kingono kwa sababu ni muhitaji wa pesa. Watu kanisani hawamtaki, wakaanza kumuita malaya, wakaanza kumuita muhuni, kahaba. Hebu naomba mzazi usikilize, binti yako hata kama ni yukoje, ukisikia anaitwa kahaba unajisikiaje? Kila wakati beba nafasi ya mzazi. Usihukumu maisha ya mtu kama wewe si mwanadamu. We are all human beings. Sisi ni wanadamu, nasi tunahitaji rehema za Mungu. Moyo wenye rehema hautafurahia anguko na kushindwa kwa mwingine. Utatamani wainue. Ukiona mtu anashindwa, utalia naye, kwa sababu unauliza Mungu, nifanye nini kwa huyu ili apate kupona? Unajua, wengi tumepita kwenye changamoto kwa sababu tulipoumizwa tuliachwa, na wengine wakatumia fursa hizo. Matendo mabaya. Yule binti akaja mbele yangu, Mungu akaniambia kushindwa kwake si kwa kukusudia. Unajua, wakati yuko pale mbele akanikimbilia, akaja akanikumbatia, akaanza kulia mbele ya kusanyiko, kakalia. Nataka nikwambie nini? Rejea somo la asubuhi. Mwanadamu anapopita kwenye shida, changamoto, anatafuta security na trust, anatafuta usalama na mahali pa kuaminika atakapokwenda kutua mizigo yake. Alipokuja, kumbe ameona pa kutulia mzigo ni kwangu. Mungu akaniambia msaidie. Wakati kuomba pale, Roho Mtakatifu akashuka kwa nguvu, kalia sana. Unajua, akaanguka miguuni pangu, akashika miguu yangu. Wakati analia, nikajisikia nayo machozi yanatoka. Machozi yaliyokuwa yanatoka sio ya Roho Mtakatifu. Kuna wakati utalia kwa Roho Mtakatifu. Sometimes you will cry like a parent. Kuna wakati hautalia kama mchungaji, utalia kama baba ambaye mwanaye aliyekuwa amepotea amerudi. Na wengi mara nyingine mnapata shida kwa PASTOR AZZA. Si wote wanaoniona kama pasta, wengine si haba tu, wananikimbilia mahali pa kutua mizigo na mahali pa salama yao. Vikija vinalia kwa Mungu nini? Kaniambia nimekupa moyo wa ubaba. Wanapoangukia miguuni pangu ninawatazama kama baba. Namkumbuka yule baba mwanae mpotevu alivyokuja, alifanyaje? Alimkimbilia, akamkumbatia.
Kijana anajieleza, baba, nimekosa. Akasema hapana, tulia kwanza, mtafutieni nguo nzuri. Come on, na Salome. Ni wapi unaona mtu anakimbilia kwako? Umvue vazi la aibu, umvike heshima. Tumewavua watu nguo, tumewadhalilisha watu. Wachungaji mara nyingine tumewafukuza watu hata makanisani, tukidhani tunalitakasa kanisa. Akija mtu mwovu, mvue vazi la uovu, mvalishe vazi la heshima. Mungu anataka tumheshimu kila mtu. Huo ni moyo wa ubaba, moyo wa mzazi. Kuna mtu anautaka? Oh, mnaweza, mnaonisikia, mnaweza kuwa na moyo wa ubaba, wa mzazi. Mzazi hafukuzi watoto, anawaita na kuwakumbatia. Huo moyo ndio Mungu anataka. Hata na hapa kanisani, naomba msikilize, iweni na mioyo ya wazazi. Watu wakija waone kuna usalama na kuna kimbilio, alafu waamini wako mahali salama, wamekutana na mtu salama, wamekutana na mtu anayejali, anayewavua aibu na kuwavalisha heshima. Huu ni moyo wa baba, ila unatesa. Yule baba akasema, mvueni vazi, mtafutieni vazi jipya. Hujasoma maandiko yanasema hata tukiingia mbinguni mavazi safi, lile vazi sasa tutavalishwa, anasema ni matendo ya haki. Kwa hiyo oh, kumbe nikikutendea mema ninakuvalisha vazi la heshima, nikikukuta una aibu ninakuvalisha heshima. Hilo ni vazi. Nani anaweza akamvalisha mwenzake vazi la heshima? Watu wamevalishwa mavazi ya aibu, mavazi ya kukataliwa, mavazi ya kushindwa. Kutana naye ameumia, anakwambia mimi sina baba, baba alinikataa, baba alikataa watoto. Namkuta mama amekaa ana katoto kalikokataliwa, alafu kanakuja kanisani kanakuta watu hawana upendo, hawawezi kulea, hawawezi kumkubali. Oh, wanashangaa. Wapendwa watumishi wa Mungu, tuwavike mavazi ya heshima wenye mavazi ya aibu. Wale ambao wamekataliwa tuwapokee, ndio wokovu. Huko ndiko kumpenda Mungu, ndiyo dini safi, ndiyo maisha ya wokovu. Ni nani anayekutegemea utamvalisha heshima badala ya aibu? Yule binti, Mungu akaniambia watu wasimlaumu, maana hayafanyi hayo kwa kuwa anapenda. Unajua alichoniambia wakati uko pale, alikuwa haongei na mimi. Wakati analalamika yuko miguuni pangu analia, nilisikia neno hili akisema, akasema watu wananitumia mimi kwa sababu ya umaskini wangu, kwa sababu baba sina, kwa sababu sina uwezo wa kujihudumia. Kwa wanatumia fursa hiyo, wa baba wanatumia nafasi hiyo. Yuko miguuni analia. Nikatazama wa baba, sema Mungu atusaidie. Unapoona mtu anapita kwenye changamoto, ni kitu gani waweza kufanya ili kumtoa kwenye hayo moyo ulioumizwa? Wengine wameumizwa na maneno mabaya. Namwona tu mtu kavaa kanguo kake kamembana, mzinzi wewe, kahaba. Nasema jamani, kumbe mwingine ni mazingira aliyopitia. Unapaswa kukaa naye kumwambie, binti, hebu njoo tuongee. Unajua, oh, vazi hili halina heshima. Watu wakikutizama wanakutafsiri ndivyo sivyo.
Aha, mama asante, naenda kurekebisha. Lakini mmeanza mavazi ya kihuni kanisani, makahaba nyie, mnatuletea uzinzi kanisani. Ule moyo unaumiza badala ya kuuganga. Naomba kila mtu amtibu mwenzake. Wachungaji tumeumiza hata washirika wengi, tuko hapa pia tumeumizwa. Maneno hata ya madhabahuni yametuumiza. Nafika mahali anatamka mtu kabisa uliyetegemea atakubariki, kwamba nitaona kama utafanikiwa, nenda, hey, nenda, utarudi hapa unatembelea kandambili iliyotoboka. Hayo ni maneno ya madhabahuni. Wako wachungaji wametuumiza. Ananena mabaya juu yako, ananena kinyume na wewe. Watu wamebeba mizigo ya madhabahuni, ya familia, ya mitaani, aende wapi? Mwisho, ili niwaache mwende, muda kumbe mwende huko kwa Yesu, afu niwaache mwende. Sasa hivi nawaacha, nawapa majibu. Moyo ulioumizwa, linda sana moyo wako kuliko sio vyote. Linda sana moyo wako kuliko vyote uyalindayo, maana ndiko kunakotoka chemchemi za uzima. Moyo unaweza ukatoa uzima au mauti. Moyo ukiumizwa, ukijeruhiwa, hautatoa baraka, utatoa mauti na maangamizo. Yesu akasema, kimtokacho mtu kinywani ndicho kiujazacho moyo wake. Moyo wako umeujaza nini? Umejaza mauti au umejaza uzima? Moyo ulioumizwa badala ya kutoa uzima utatoa mauti. Naomba nimalizie hapo kwa leo, nitamke neno hili. Ni namna gani unaweza ukaanza kuutibu moyo wako isije ukakuacha na majeraha? Naomba nikupe angalau panado. Ombe mwenzako panado ndio unaondoka nayo, ila tiba bado. Hii tunaendelea na vipimo, rudi Jumatano uchukue majibu. Sawa? Ombe mwenzako rudi Jumatano na Ijumaa unaenda x-ray, CT scan. Mnahitaji? Haya. Resonance imaging. Kupima, alafu utajitizama kwenye ile image, utajiona moyo wako una shida gani. Utautizama moyo wako, alafu utaona, utaambiwa shida iko hapa. Kwa nini unakuwa mkali? Shida iko hapa. Kwa nini unatukana? Kwa nini hujali? Shida iko hapa. Alafu tutakupa dawa. Kwa nini hujali wenzako? Shida iko hapa. Ile image utapata taswira, sura ya tatizo. Kumbe ni moyo ulioumizwa. Wengine tumeumizwa na wapenzi wetu, tumeumizwa na mabosi wetu. Binti moja akaenda kazini, ndio ameenda anatafuta kazi, akaambiwa na bosi, kama hautakubali tulale wote tufanye ngono, kazi hupate. Mabosi wako maofisini wamewaumiza watu. Wengine wanatafuta kibanda cha kufanyia biashara, tulale wote kwanza, toa rushwa kwanza, unaenda kukopa ili upate haki yako. Yule amekuumiza. Nchi imejaa watu walioumizwa, watu wameumizana. Hapo na wewe ukipata nafasi unaumiza wengine. Naomba nikuambie, jitahidi kwenye maisha yako umfanye mtu mmoja anayelia acheke kidogo. Mfanye mtu mmoja aliyekuwa anayelia angalau kwa ajili yako atoe tabasamu, aseme oh, namshukuru Mungu nimekutana na fulani Moyo wangu umefurahia. Sio unakutana ukasema, Mungu wangu, nisingepita hii njia, nisingekutana naye. Kuna watu kazi yao ni kuumiza umiza tu wenzao. Mkikaa tu hivi kalifyatua chali, mwambie mwenzako, futa machozi ya wale hao, mwambie hivyo walioumizwa. Hilo ndilo nililoitiwa. Somo gumu, eh? Takiwa muende shule hapo. Mzazi akagoma, sipeleki mwanamke shule. Wenzako ni maafisa, wewe mama nitilie. Ala, nimetaja watu. So, sio hawa mnaoona. Lakini huenda wakati wa kazi mwingine unalima mchicha, lakini ulikuwa na akili kuliko wale. Kuna mtu alikunyima nafasi yako, aliweka uzito. Ufanyeje sasa? Paracetamol. Namna ya kuanza kuutibu moyo, naomba ujifunze kusamehe kusiko na gharama. Narudia, namna ya kuanza kutibu moyo wako, tiba namba 1 ni kutoa msamaha usio na gharama au masharti, unconditional forgiveness. Basi hiyo ni nini? Ni nini? Paracetamol. Wakati unasubiria uchunguzi unaendelea. Samehe waliokuumiza bila masharti au kudai gharama. Basi alafu niwaambie, hata mimi nilishawaumizaga wengine hapa, si ndio? Naomba mnisamehe. Jamani, si mimi nilishawaumiza. Kuna nini? Samehe mapema ni tiba ya moyo. Somo. Naomba mkanywe hiyo dozi. Sasa naomba usimame.